Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, nimependa kuwakumbusheni jambo moja ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu. Tunapoishi na watu, tunapoishi na jamaa zetu wa karibu, au ikiwa ni jamaa zetu wa mbali, basi tujitahidi sana watukufu wa Islamu kuchunga ndimi zetu katika yale tunayoyazungumza. Anatuambia mshairi ya kwamba idha aradta an tahya saliman min aladha wa dainuka mawfurun wa irduka sayyinu lisanuka la tadhkuru bihi aurata mrii fakulluka auratun wa linnasi alsunu wa ainaka in abdat ilayka maayiban fasunha wa qul ya aina linnasi ayunu. Unapotaka kuishi vizuri na watu, watukufu Islamu, ndugu yangu katika imani, ukitaka kuishi na watu vizuri na wakuone ni mtu mzuri, basi uchunge ulimi wako usije ukatoa aibu za watu, kwa sababu na wewe pia unazo aibu zako ambazo watu wanaweza wakazisema, lakini wamezikalia kimya. Na pia vile vile macho yako yanapoona aibu za watu yachunge sana na uyakataze basi aibu zile usije ukazitoa kwa watu, kwa sababu na watu pia wanayo macho ya kuona, wanaona aibu zako, wanaona udhaifu wako, lakini wamekaa kimya na hawataki kusema chochote. Hiyo yote ni kutaka kukustiri, basi na wewe wastiri hivyo hivyo, kwa sababu utakapokuwa umetoa siri za watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakutolea siri zako siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.